Pungua, wamewekeza wapi? Hao sio wawekezaji, hao ni wapolaji, hao wanyang'anyi, hao ni wezi kwa njia ya mkataba. Tunasema hatukubali. Mchawi aliyetuloga tutamshughulikia leo, na sasa tutamshughulikia leo. Unaanza kuwaza kwamba kwa mkataba tu huu mmoja huu ambao ni kati ya mikataba 30 iliyosainiwa, umechukua mali za Tanganyika kwa jina la Tanzania. Kama tuashuba siku na faida, ikipatikana faida watapewa Tanganyika peke yake tu au tena mpaka Zanzibar? Itakuwa ni pasu kwa, lakini bandari za wapi? Maana yake tulikuwa Tanganyika ya kwetu, tunaingia mkataba, faida ikipatikana iwe kwa ajili ya nini? Ya Watanganyika. Kama muungano na uchangie wote sawa, wachange bandari zao kidogo, mapato ya bandari kidogo ya Zanzibar wachangie Tanzania, na sisi tuchangie bandari yetu kidogo wapi? Sasa za kwao zipo, za kwetu hazipo. Ipatikane faida tunagawana tena. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Maneno mengi wanaongea, mengi sana, na mimi nasema wazi, hofu ya kuleta katiba mpya, wanawaza kuvunja muungano. Muungano hauvunjiki, tuungane hata kama ni moja tu, tuungane hata moja tu basi, tuungane hata nini, hata moja tu sawa, tulite la muungano sawa tu. Nataka rais wa Zanzibar huwapo, wa Tanganyika huwapo, wa Tanzania huwapo, lakini muungano wenye usawa na haki. Watanganyika walinda rasilimali zao zitaisha kwa jina la Tanzania. Muungano huu, hofu ya wataalamu wanawaza tu mengi tu, wanawaza kwamba sisi ni ndugu, tunatenganaje? Kwani sisi ni ndugu, si ndivyo? Nakubali sisi nini? Ni ndugu. Je, udugu wetu huko Zanzibar peke yake? Ukienda kule Mara, Wamasai wa Mara, Wamasai wa Kenya, kwani sio ndugu? Wajaluo ukienda kule Rorya, wale wale na Wakenya wale wale, wala sio ndugu? Wahaya Wakagera na Waganda sio ndugu? Watu wa Kigoma na wa Burundi sio ndugu? Wa Makonde wa Kusini na Msumbiji sio ndugu? Unaongelea undugu Zanzibar peke yake jamani? Ondoeni hofu, undugu endelee kuwepo, lakini rasilimali kila mtu atumie za kwake. Mawazo mengi yanakuja kusema usalama wetu utakuwaje? Mipaka inajulikana kama hivyo, mipaka ya Uganda na Kenya na mipaka ya Zanzibar na Tanganyika inajulikana na ilikuwepo. Hata walipochanganya udongo Nyerere na Karume hawakuchanganya mipaka. Walichanganya mipaka. Yaani walipochanganya udongo hivi, yani mpaka ukapotea. Tukautafute. Silamani ipo kabisa. Kwamba tunaishia wapi? Mnaogopa nini? Usalama gani? Tunaogopa usalama gani? Kwani kabla ya kuungana tulipoingia Salimini. Tuna majeshi ya kutosha atakaa mpakani kama anavyokaa mpakani kule Silali na sehemu zingine zote, tutakuwa salama. Kuiacha hii hali iendelee ndio sio salama kabisa. Nasema sio salama kabisa. Wazanzibari wanatukana, wanaisingizia Tanganyika imepoa mamlaka ya Zanzibar. Wanasema rais anatokea wapi? Anatokea Tanganyika tu miaka yote. Safari imetokea Zanzibar, wanapiga kelele. Hatupigi kelele ya rais kutokea Zanzibar, tunapiga kelele rasilimali za Tanganyika zinauzwa. Wazanzibari wanachochea. Hata ingekuwepo rais wa Tanganyika, kwa hii tusingekubali. Wasisingizie hata rais kwamba hapana. Kuacha pamoja hivi ni kuleta ugomvi. Watanganyika wamechoka, koti limewabana, kiberiti kimetikiswa. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia hivi ili ufahamu wazi kwamba kuleta mambo kama ni ugomvi. Shutuma za Zanzibar kuhusu Tanganyika ni kubwa sana. Mmepora passport, mmepora polisi, mmepora jeshi, eti mmepora. Miaka yote ni shutuma. Shutuma zisiendelee kuwatukana Watanganyika na kuwabeza muda wote. Bora tupate katiba mpya. Itakuwa mlungula, Wazanzibar wabaki na mali zao, Watanganyika wabaki na mali zao, serikali ya muungano tuichangie. Wangapi wanakubali hilo? Wangapi wanakubali hilo? Ndugu zangu, nataka niseme machache ya muhimu sana. Dai la katiba mpya watawala wamelifumbia macho. Dai la katiba mpya, ambayo katiba hii tangu tume za kwanza wanadai katiba mpya ili kuipata Tanganyika. Ziko tume nyingi huko nyuma. Bahati nzuri sana waliongoza tume hizo ni majaji, wanasheria, mahakimu, wanajua mambo ya sheria. Lakini tume zote hizo zilidai Tanganyika. Kuna tume ya Jaji Kisanga ilidai katiba, lakini lengo kubwa Tanganyika na kuondoa viraka hovyo hovyo ndani ya katiba ya zamani. Kuna tume ya Jaji Francis Nyalali ya mwaka 1991 iliundwa tume ile kuleta suluhishi la mambo ya muungano. Wakasema muungano ili upate suluhisho la kudumu, katiba mpya ije, tupate serikali tatu. Huyu ni jaji. Jaji Francis Nyalali alikuwa ni jaji muhimu sana. Alileta mabadiliko makubwa ya kisheria na kuifanya mahakama iwe muhimili unaojitegemea. Zamani mahakama ilikuwa kama idara ya serikali, lakini wakasema sasa mahakama iwe muhimili kama ilivyo bunge, ilivyo serikali. Tuna mihimili mingapi? Mitatu. Jaji huyu mpaka amefariki, madai yake ni hayo hayo: Tanganyika, Tanganyika, Bunge 55 ndani ya bunge, Nyerere akiwa hai, wanadai Tanganyika, Tanganyika, Tanganyika. Mimi leo nataka nimpongeze kidogo Kikwete. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini mpeni haki yake. Mtu anaweza kuwa na mazuri na mabaya yake, lakini kwa hili Kikwete mimi nampongeza. Kwenye utawala wako wa miaka 10 toka mwaka 2005 mpaka 15 alisikia kilio cha Watanganyika, alisikia kilio cha Watanganyika. Kikwete akaamua aanze mchakato wa katiba mpya, akatenga mabilioni ya hela, akaunda tume ikiongozwa na Jaji Warioba, waziri mkuu mstaafu, mtu wa muhimu na anaifahamu historia nzuri ya Tanganyika, anajua uzuri na ubaya wake. Akaja na katiba mpya pendekezwa ambayo ina serikali tatu ndani na Tanganyika imo humo ndani. Mimba ya Tanganyika ni kubwa kabisa, inakaribia kuzaliwa. Kikwete akatoka madarakani. Mpaka leo andiko la Warioba lipo na Warioba mwenyewe yupo, na Tanganyika mpaka leo imeandikwa ndani ya